Okay, nitumia platform ya nani social media na blogs kutangaza kwamba natafuta wasanii, nikapata mademo. Katika yale mademo kulikuwa na kijana ambao alituma demo na akang'ang'aniza kabisa, akaja hadi studio pale. Tulikuwa na recording ngoma gani sijui, Kata Kiu ya CP. Akafika pale, mimi naweza, mimi sitakuangusha. Nikaona huyu mbona ana charisma sana, muonekano alikuwa nao, lakini pia kazi yake nisikia tayari, nishaisikia kwenye demos, ndio maana nilimkubali. So I was like yes. Nikamweka pending miaka 2, lakini alivumilia. Demo nilikuwa na mshikaji anaitwa Simple the Boy, tulikuwa kuna interview moja hivi, tulikuwa na exchange nyimbo, akanitolea simu yake akanionyesha video. Bana, angalia demo huyu mkali eh? Mkali. Ana rap ha? Akaipiga ile, nikasikia demo nini ile, nikasema hebu mlete studio. Baada ya siku 2 demo kaja. Baada ya hapo ndio kitu kika happen mwanangu. Tutafanya kazi lakini chini ya label zaidi. Kwanza msanii wa zamani, ukisema utaratibu wa kufanya kazi na wasanii wa zamani, mimi na Fid Q bado nafanya kazi mwanangu, na tuna album nzima tumetengeneza, so wao wapo, baadhi ya wengine labda siku moja utasikia ngoma na Juma Nature na vitu kama hivyo, au sio?